Maabara ya kisasa ya masomo ya kisayansi katika chuo kikuu cha Meru. Akizungumza kwa njia ya kipekee na runinga ya TV47, Jaganyi amesema kuwa chuo hicho kimepiga hatua kubwa kuboresha masomo ya kisayansi, akisema kuwa maabara hiyo itafaidi pakubwa wanafunzi walioko ama waliokuwa wakisafiri hadi chuo cha Thika ili kupata huduma hizo. Vilevile amesema kuwa hatua hiyo inaendana sambamba na mpango wa serikali kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vya kibinafsi vinakumbatia mtaala wa umilisi CBC haswa kwenye elimu ya sayansi kupitia vifaa vya kisasa. Maabara hiyo imegharimu shilingi zaidi ya milioni 10 kujengwa, huku wanafunzi kutoka chuo hicho wakisifia hatua hiyo ya kipekee.
I'm grateful because of the day and for the commissioning of the campus laboratory that we have today. And the lab, I believe that the lab is going to help the students to learn, to gain skills, scientific skills, and also to advance even those that they have.
And I would wish to say that traveling to Thika was so tiring, but for now, we are going to do a lot of practicals, a lot of practice, and we are very grateful.
I'm happy for this love. Actually, I'm celebrating because I'm someone who has been affected by this traveling. We thank the university for availing this near our homes.
Now we are happy to be in Meru today. We are officially here to open up our science laboratory. It's a multi-purpose laboratory which covers chemistry, physics, and biology. And this will really help our students who have been traveling to Thika to be able to do their practicals. But now we have put in an investment of over 10 million to buy the necessary equipment to be able to put up this particular laboratory. And that will mean that our students will be able to study from Meru instead of traveling all the way to Thika and spending maybe a week in Thika to be able to do the practical exercise. For us, this is one of those things that we have to do because at the end of the day, with the CBC coming, we need to have our teachers who are well trained on hands-on experience in terms of handling the practicals.
Tukiondoka huko tunaingia katika kaunti ya Bungoma na wakazi wanaoishi kando kando ya mto Nzoia kwenye mpaka wa kaunti za Bungoma na Kakamega hawajakuwa na miundo msingi bora, huku maisha yao yakisalia hatarini kwa kutumia daraja moja lisilo dhabiti. Aidha, wakazi wengi wamepoteza maisha kupitia daraja hilo, wakazi wakisema hawana budi ila kulitumia kuvuka ng'ambo ya pili, huku wakiitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha wanapata daraja la kudumu. Huyu hapa mwanahabari wetu Wanji Sosti.